Mtazamaji unayetazama, mimi naitwa John Walter na hii ni Walter Habari. Hapa napozungumza nipo katika hospitali ya mji wa Babati Mrara, na hapa kilichonileta ni kuja kuangalia basi kile ambacho kimefanyika, maboresho makubwa ambayo yamefanywa na serikali katika kuboresha sekta ya afya halmashauri ya mji wa Babati. Hospitali hii ni kongwe, majengo mengi yamechakaa. Sasa shilingi bilioni 1.4 serikali imeitoa kwa ajili ya kuboresha mazingira na miundombinu yote katika hospitali hii ya Mrara hapa mjini Babati. Na hapa mganga mkuu wa mji wa Babati anatupitisha na kutueleza kinagaubaga kile ambacho kimefanyika katika awamu hii hapa ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Dr. Nasibu Msuya, ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji Babati. Hapa tulipo ni jengo la dharura, ugonjwa wa dharura, kwa maana ni emergency department. Kwenye jengo hili kuna vifaa vya kisasa, vifaa ambavyo vinaweza kumsaidia mgonjwa ambaye yuko katika hali mbaya. Na jengo hili wagonjwa wote ambao wanapata shida za dharura, kwa maana iwe ajali au shida yoyote ambayo inakuwa ni ya dharura, wagonjwa hao wote huwa wanatoka katika jengo hili. Na katika jengo hili kama huwa kuna vifaa vya kisasa ambavyo huwa vinatumika katika kuhakikisha kwamba mgonjwa anapata huduma hiyo kabla hajaenda katika wodi za kawaida. Sasa hapa niliposimama mtaona kuna vifaa hapa ambavyo unaona, kwa mfano kuna mashine kama hii ambayo zote hizi ni mashine za aina moja. Kuna mashine kama hii inaitwa mechanical ventilator. Hii ni mashine ambayo huwa inamsaidia mgonjwa kupumua. Mgonjwa ambaye amefikia mara kwamba hawezi kujisaidia mwenyewe kwa kupumua, kwa hiyo tunaweza tunamwekea mpira maalum kule na tunamuunganisha kwenye mashine kama hii. Hii mashine inaweza kumsaidia mgonjwa kupumua mpaka hapo anapokuwa katika hali ya kawaida nzuri, basi huwa tunaweza kumtoa katika mashine na kumpeleka katika wodi za kawaida. Na pembeni pale kuna mashine nyingine ukiiona hii, kazi yake ni tunaita cardiac monitor. Hii huwa inajaribu kuangalia mgonjwa ambaye yuko katika hali mbaya na moyo, kama mnavyofahamu moyo ndio pampu ya mwili. Kwa hiyo huwa inajaribu kumonitor utendaji wa kazi wa moyo. Kwa hiyo huwa mgonjwa huwa akiunganishwa katika mashine hii, tunaangalia moyo unavyofanya kazi, mapigo yake ya moyo yanavyofanya kazi, lakini pia unaweza kuangalia kupitia hapa kiwango cha oksijeni ambayo kiko mwilini kwake. Na kupitia mashine hii basi inaweza kukuonesha nini kinachoendelea, na kama kuna shida yote basi huwa inaweza kukuonesha tatizo kupitia mashine hii. Na huwa ina alarm, sehemu ambayo inaonekana kuna tatizo huwa inaweza kupiga alarm, na hapo huweza kuchukua hatua za haraka zaidi kuhakikisha kwamba tutamwokoa mgonjwa. Lakini kiangalia pia hii tunaitaga ni infusion pump. Hii ni kifaa ambacho kitaka kuweka, zamani tunazoea kwamba tunaweza kuweka tu drip ikawa na inaenda kwa mgonjwa moja kwa moja kwa moja. Lakini hii kifaa kinaweza kukuonesha, ukaweka drip yako na ukajaribu kuweka kiasi unachokitaka wewe. Hiki kinaamua sasa utapeleka kwa muda fulani, kinataka kiwango cha maji kiende mwilini kiasi hicho, au inaweza kwa maji au ikawa dawa. Kwa hiyo hiki ni kifaa ambacho unaunganisha ile drip yako hapa, na kama hiyo drip ina dawa, unataka dawa itembee katika muda gani na kwa spidi ya aina gani. Ni tofauti na zile ambazo unaunganisha moja kwa moja, na wakati mwingine ukajisahau ikaenda dawa nyingi kupita kiasi kwa muda ambao pengine kutaka hiyo. Sasa hii kifaa huwa chenyewe kinaweza kikafanya kazi hiyo, kwamba kwa seti ukahakikisha kwamba kiwango cha dawa unachokitaka kiende katika muda uliotaka kinakwenda katika muda huo. Lakini pia katika jengo hili ukiangalia kuna mfumo wa oksijeni umeunganishwa kutokea nje. Ukiona hapa, unaona hizi ni pipe ambazo mgonjwa anapata oksijeni moja kwa moja. Hatuhitaji sasa kuleta mashine kumwekea moja kwa moja tu. Mgonjwa akiwa anahitaji oksijeni huwa tuna moja kwa moja tuna switch on hii mashine na tunamuunganisha mgonjwa moja kwa moja anapata oksijeni kupitia mashine hii. Kwa hiyo hii jengo zima limefanyiwa piping ya oksijeni kwa mgonjwa anapata hapa kutoka kwenye sosi ya oksijeni kule nje. Kwa hiyo hii ni baadhi tu ya vifaa ambavyo katika jengo hili. Yote haya tumeyapata katika hiyo awamu ya sita. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea vifaa hivi vya kisasa kabisa. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, vifaa hivi ilikuwa sio rahisi kuvikuta katika hospitali za wilaya kama hizi. Lakini sasa hizi imekuwa vitu vya kawaida vinakuja huku kwa sababu tunapata fedha nyingi sana. Jengo hili peke yake tu la dharura limeweza kutumia milioni 380, limejengwa jengo la emergency. Na vifaa tukapata vifaa karibia vya milioni 100 na zaidi.
ambavyo viko katika jengo hili. Zamani tulitegemea kwamba wagonjwa kama wa dharura kuanza kuwakimbiza kwenda KCMC au uende Benjamin Mkapa au peleke Muhimbili, kitu ambacho kwanza kilikuwa kinasababisha gharama kubwa kwa wagonjwa, kwa wateja wetu, lakini kubwa zaidi ni kwamba ule uhakika wa mgonjwa kupona mpaka kumfikisha sehemu ambayo anatakiwa kufikishwa ulikuwa pia ni mdogo sana. Tofauti na sasa, vitu vingi vinaweza kufanyikia hapa na pale, vichache sana ambavyo vinahitajika kweli kweli kwamba mtu anakwenda kule inakuwa ni vichache sana. Na hata kama anakwenda kule anakwenda katika hali akiwa tayari ameshakuwa mgonjwa, ameshakuwa stable, kwa sababu zile huduma za awali anakuwa ameshakuza kuzipata hapa. Kwa hiyo ule uhakika kumfikisha sehemu husika inakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Kwa hiyo ni shukuru tena serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa ambayo anaoifanya. Kwa kweli ni anafanya kazi kubwa na ni kazi ambayo iliyotukuka kabisa. Katika jengo la dharura hili pamoja na vifaa vingine ambavyo tumeviona kule katika chumba kilichotangulia, pia kuna mashine kama hii. Hii mashine inaitwa defibrillator. Ni mashine ambayo moyo unapotokea mgonjwa amepata shida, moyo umesimama, unashindwa kufanya kazi, huwa tunatumia kuweza kuamsha moyo kwa kutumia. Ni mashine ambayo tunaunganisha kwenye umeme na inaweza kuamsha moyo. Kwa kama ni mgonjwa ambaye alikuwa ni wa kuondoka, kupitia mashine hii basi inaweza kuamsha moyo na moyo wake kuanza kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo ni mashine ya kisasa ambayo pia inapatikana katika hospitali yetu ya mji. Kwa hiyo bado nirudie niseme unaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kuweza kutuletea vifaa hivi vya kisasa kabisa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vifaa vile ambavyo viko katika jengo hili ambavyo vina gharama zaidi ya milioni 100. Zaidi ya milioni 100 ambavyo viko. Kuna vifaa vingi sana. Tukisema tuanze kuangalia kifaa baada ya kimoja baada ya kingine, muda tu pengine unaweza kuwa kutosha. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vifaa tu ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kuvileta katika hospitali yetu ya halmashauri ya mji wa Babati.
Pamoja na vifaa vyote hivyo vya gharama kubwa, lakini bado gharama za matibabu ni rafiki kwa Mtanzania yeyote.
Kwa gharama za matibabu naomba niliseme vizuri. Kwanza hospitali yetu hii na kuna malipo ya aina tatu. Katika kutoa huduma zetu hizi kuna makundi ambayo huwa tunatazama. Kuna makundi ambayo tunasema makundi maalum. Haya ni makundi ambayo yanatambuliwa kwa mujibu wa miongozo na sera za serikali kupitia Wizara ya Afya. Haya ni makundi naomba niyataje. Kundi la kwanza ni kundi la watoto wa chini ya miaka 5. Kundi la pili ni kundi la mama wajawazito. Kundi la tatu ni kundi la wazee wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea. Makundi haya yote kwa mwongozo na sera za serikali kupitia Wizara ya Afya, makundi haya huwa yanapata msamaha. Kwa hiyo tuna watumishi ambao wameitwa katika hospitali hii ambao wenyewe tunasema ni maafisa ustawi wa jamii. Hawa wana ofisi yao yuko hapa. Makundi kama haya yakifika katika hospitali huwa yanakwenda yanatazamwa, wanaangalia, wakiwa wanakidhi vigezo, makundi haya huwa yanapata matibabu bure. Lakini achia tu haya makundi ambayo ni maalum, kuna wengine ambao hawako katika makundi haya matatu ndio yataja. Hawa nao wakifika, kama anakuwa hana uwezo, pia serikali huwa kupitia maafisa ustawi wa jamii huwa wanaangalia na wanawapa msamaha. Naomba niweke wazi, msamaha huu si kwa maana wanatibiwa bure wanaondoka, hapana, ni serikali imelipia. Kwa hiyo mwisho wa siku, kila baada ya mwezi tunakusanya gharama ambazo tumetoa msamaha, serikali huwa inarudisha ile fedha kwa kugharamia wao kama wao, kwa sababu hiyo hospitali ili iweze kujiendesha bado inahitaji kuwa na fedha. Sasa hizi fedha hizi huwa zinalipwa kupitia serikalini, sisi kama hospitali zinarudishwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali bado awamu ya sita inaendelea kutambua kuna watu wengine wanakuwa hawana uwezo, wanaweza kupata matibabu katika hospitali hii. Tunahakikisha kwamba kila Mtanzania anapata matibabu bila kujali hali yake ya kiuchumi. Lakini niseme tu pia matibabu ya hapa, gharama za matibabu na vipimo. Gharama za matibabu na vipimo ni vya kawaida kabisa. Mgonjwa akifika hapa, gharama ya kumuona daktari tu na kuanza vipimo vingine huwa ni 5,000. Kitu ambacho huwezi gharama, ukiangalia vifaa nilivyoonyesha na mtu analipia tu 5,000 na kuanza kupata matibabu na hii hatusemi kwamba analipia kwa maana hapana, ni kwamba anatoa tu, ni mchango tu, kwa maana hospitali hii inatakiwa bado iendelee kujiendeleza kwa vitu vidogo vidogo ambavyo vinagharamia, lakini gharama kubwa kweli inagharamiwa na serikali. Kwa hiyo hivi ni fedha ndogo tu ambayo mwananchi huwa anachangia kuweza kupata huduma ambazo kimsingi ukisema huduma hizo uzipeleke katika hospitali za binafsi, gharama hii kwa kweli ni kubwa sana. Kuna sehemu nyingine tu kumuona daktari ni 50,000, sehemu nyingine 20,000. Kwa hiyo na vifaa hivi unavyoviona ndivyo mnavikuta kule kule kwenye hospitali za binafsi. Lakini sasa wagonjwa wetu hapa, wananchi wa Babati na viunga vyake wakija hapa, akilipa 5,000 yake, hata kama ana shida kubwa kiasi gani, ataingia hapa atapata hizo huduma. Kweli huko nyuma kidogo Tulikuwa na changamoto za watumishi, kwa maana utakuta siku za Jumamosi na Jumapili ambazo ni za weekend, lakini pia na siku za usiku watumishi walikuwa ni wachache. Lakini saa hizi tunamshukuru, hatujafikia ile idadi ambayo tunaitaka, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba angalau kuna watumishi ambao kwa sasa tunaweza tukawa na mgawanyo wa watumishi katika masaa yote ya kazi ni mzuri. Kwa hiyo ukija tu hapa usiku utakuta kuna madaktari watakuwepo, kuna madaktari wawili ambao wanaingia ndani katika jengo hili tu peke yake la dharura. Lakini katika hao tunasema ni wale madaktari wa kwanza, tunasema first on call wakati wa usiku. Lakini pia kuna kuwepo wa madaktari wengine wawili ambao tunasema ni second on call. Hawa ni kwa maana hapo tokea wanahitaji madaktari wawili wanahitaji zaidi msaada zaidi, hao huwa wanakuja kwa ajili ya kwenda kuongezea nguvu. Kwa hiyo kwa usiku tunaweza kuwa na madaktari wanne katika hospitali, katika jengo hili. Kwa hiyo wagonjwa wakija hapa usiku wanakutana na madaktari wawili wa kwanza ambao tuwaona ambao na wauguzi wako huko ndani. Lakini sambamba na hilo kuna madaktari wengine wawili ambao wako standby, kwamba in case inatokea kwamba tunahitaji nguvu zaidi, hao huwa nao wanaunganika kwa pamoja. Kwa hiyo huko nyuma kwetu kulikuwa na changamoto hizi kwa sababu kulikuwa kuna changamoto ya watumishi, lakini kwa sasa naomba niseme tu kwamba idadi ya watumishi angalau tunaweza kusema inaridhisha kiasi kwamba tunaweza katika masaa yote ya kazi tunaweza tukawagawanya katika uwiano ambao hauwezi kuathiri utoaji wa huduma katika hospitali yetu.
Haya ni mafanikio makubwa na wananchi wanakiri huduma zimeboreshwa.
Kwa jina naitwa Richard Cosmas. Huduma zao nimezipenda, ni nzuri. Wanatoa huduma vizuri kwa wakati. Vifaa vyote vipo, dawa zipo. Sijapata changamoto yoyote. Kwa sababu nilikuwa nimepata ajali, nilihudumiwa vizuri tu. Awamu ya sita napenda kuipongeza, kwani wametuboreshea pia jengo letu la hospitali kutoka jengo la zamani tumeingia kwenye jengo jipya ambalo lina kila kitu, huduma zinapatikana kwa wakati. Kwa hiyo tunaishukuru awamu ya sita kutuelekezea hilo. Tungependekeza tu hata wangetuwekea ukuta pale na geti.
Kwa majina naitwa Ndetirishwa Senyaeli Mbise, ni mkazi wa hapa Manyara, halmashauri ya mji wa Babati. Nimekuja kwa ajili ya kutibiwa katika hospitali ya hapa ya wilaya ya Mrara. Kwa hapa Mrara hapa au hapa kwa Babati, huduma za afya zimeboreshwa. Ukiangalia majengo ya hii hospitali ya wilaya yameboreshwa kulinganisha na kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kwa kweli serikali ya awamu ya sita imejitahidi kuboresha miundombinu tofauti na kipindi cha nyuma. Na hata ukiangalia, hata ukilazwa sasa hivi, ule msongamano ambao ulikuwepo kipindi cha miaka 5 iliyopita sasa hivi kwa kweli haupo. Ukilazwa katika hospitali hii sasa hivi, mazingira kwa ujumla yana hali ya usafi kulinganisha na miaka 5 iliyopita. Changamoto zipo tu, changamoto ambazo ni chache ambazo zinahitaji kurekebishwa. Changamoto ya kwanza ni upande wa watumishi ambapo madaktari ni wachache. Miundombinu sawa imeboreshwa, kila kitu kimeboreshwa, upande wa maabara kumeboreshwa, lakini wafanyakazi ni wachache kiasi kwamba mtu anakuja kuanzia asubuhi anapoteza siku nzima anakuwapo katika kuitafuta huduma ya afya. Alafu mtu anaweza akaja asubuhi, unakaa kwenye foleni, kwenye hapo reception foleni, kwa daktari foleni, maabara foleni, kila mahali foleni. Hiyo ni changamoto ambayo inakera wananchi. Kwa hiyo kwa upande huo tungeomba serikali ya awamu ya sita ijitahidi kuajiri wafanyakazi katika Wizara ya Afya. Ya kwangu ni hayo kwa ujumla, lakini huduma ya afya imeboreshwa. Tunaweka pongezi au natoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita kwa kuboresha huduma za afya. Kwa huduma wa sasa, mazingira ya hospitali ni kwa ujumla yako katika hali ya usafi, ni mazuri, yanavutia kwa kweli. Kwa huduma za watoto na wanawake na watoto pia iko hospitali ya hapa inajitahidi. Huduma zinatolewa kama sasa hivi nimekuja na mtoto wangu hapa na miaka 2 kapata huduma bure. Kwa hiyo tunashukuru kwa kile ambacho kinafanya. Tunapata huduma bure kuanzia watoto chini ya miaka 5. Nafikiri kama hiyo.
Mimi ni John Walter, endelea kuifuatilia Walter Habari wakati wote.